Wapendwa, watu wawili wanakwenda hekaluni, maana yake ni kama sisi, wanaenda kufanya nini? Kusali, kuabudu, kutoa sadaka, kuonyesha imani yao, kukutana na Mungu, kama sisi tunavyofanya kanisani. Anatufundisha nini Yesu hapa? Farisayo ni mtu ambaye anajitahidi sana kuwa Myahudi mwema, mfuata sheria, anayetimiza majukumu yake ya dini. Ni mtu mwema, tunaweza kusema hivyo. Anajitahidi kadiri awezavyo kufuata maamrisho ya Mungu kadiri ya Torati ilivyosema. Na mtoza ushuru ni mtu ambaye hakuwa na sifa nzuri katika jamii. Uwezekano mkubwa ni mtu ambaye amedhulumu watu, amenyanyasa wengi, ametenda dhambi nyingi, na kila mtu anajua, sababu walikuwa ni watu ambao ni maofisa wa serikali. Wote ni Wayahudi, wote wanataka kukubaliwa na Mungu, wote wanataka kusikilizwa na Mungu, wote wanataka kupendwa na Mungu, wote wanataka kubarikiwa na Mungu. Farisayo alikuwa mtu mwema. Shida yake ni nini? Tatizo lake lilikuwa nini? Alikosa nini? Hatuambii alikuwa na dhambi gani yoyote. Hana lawama. Shida yake ni moja, kudhani kwamba wokovu anaupata mtu kwa kustahili. Anadhani kwamba huruma ya Mungu anastahili yeye. Anadhani kwamba kusikilizwa anastahili. Na huyu mwingine tunaambiwa hata alisimama mbali. Unaona picha hizo mbili. Kwa hiyo maelezo au ujumbe wa Yesu kwetu leo ni huu: tukisimama mbele ya Mungu hatuna cha kujidai. Hakuna kusema mimi nasali sana kuliko wengine, hakuna. Hakuna kusema nimetoa sadaka kubwa kuliko wengine Jumapili hii, hakuna. Hakuna kujidai kwamba mimi natenda mema, nafuata sheria ya Mungu kuliko wengine, kwa hiyo nastahili, hakuna. Wokovu sio kustahili. Yule mtoza ushuru anatuwakilisha sisi ambao tunatambua kwamba mimi nimeiba, nimelikosea kanisa, nimekuwa mzembe katika jumuiya, katika kazi zangu, watoto wangu, mke wangu, mume wangu, majirani zangu, nimewatumia watu wengi vibaya, nimewasaliti wengi, nimewaonea wengi, nimeacha wengi na machungu, wakubwa kwa wadogo. Anasimama kwa niaba ya watu wale ambao sisi wote tuko sawa. Hakuna asiye na dhambi. Hakuna mtu anasimama mbele ya Mungu aseme mimi Bwana nastahili. Hakuna. Kama ukweli huu hauingii moyoni mwa mtu, tutabaki tunababaika babaika tu. Mara nimetenda mambo ya ajabu ajabu huko, nitaenda kanisani nitatoa sadaka kubwa, wajue wasijue, Mungu ataniangalia. Maana sisi tuna mazoea yetu. Kura tunanunua, uongozi tunanunua, tunahonga, kesi tunahonga, tunadhulumu watu, alafu tunakuja kusali sala ndefu. Unashindwa kutimiza majukumu yako, unakuja kufanya ibada kubwa.
Unafanya madudu huko, unakuja kutoa sadaka kubwa. Ndivyo tunavyofanya. Na ukiendelea na hiyo huwezi kuokoka. Sababu kuokoka sio mastahili. Unakubaliwaje na Mungu? Ni pale ambapo naposimama mbele yake nasema, ya Mungu unihurumie mimi mwenye dhambi. Manake nini? Unasimama kama ulivyo na madudu yangu na makosa yangu na madhambi yangu, hata kama watu hawayaoni, lakini mengi watu wanaona. Hakuna anayeweza kujidai. Ukianza kujidai mbele ya Mungu, ndugu yangu, unakosea. Sala haisikilizwi, ibada yako ni bure, sadaka haipokelewi, hata kama ikubwa namna gani. Maana tunapenda kutoatoa. Sala ya mnyenyekevu hupenya mawingu, tunaambiwa, kama yule mtoza ushuru, na madhambi yake yote alikubaliwa siku ile. Ni wazi ndio ilikuwa mwanzo wa kuanza maisha mapya. Maana Wayahudi walikuwa wanafundishwa kwamba mtoza ushuru mpaka aokoke kazi kwelikweli, mpaka arudishe mali yote na 20% au mara mbili. Ndio maana Zakayo anasema, "Bwana, yeyote niliye mdhulumu tarudisha mara nne, tamlipa mara nne." Alitakiwa alipe mara mbili tu, akasema nitalipa mara nne. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwa mtoza ushuru kuokoka hakuna. Lakini huyu mtoza ushuru anasimama mbele ya Mungu akiomba tu huruma ya Mungu, kwa sababu hastahili. Sala zetu ziwe hivyo, ibada zetu ziwe hivyo, sadaka zetu ziwe hivyo, kutoka moyo mnyofu. Huwezi kumuonga Mungu kama tulivyosikia Yoshua bin Sira. Mungu haongwi, wala huwezi kujipendekeza mbele ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anastahili. Paulo mtume ambaye leo anasema karibu na kufa mimi na nimefanya kazi ya Mungu, alisema pale mwanzoni, mimi sistahili kuitwa hata mtume, na niliudhi kanisa la Mungu, mimi ni mwenye dhambi kabisa, na Yesu alikuja kufa ili aniokoe mimi wa kwanza. Paulo huyu ndio akawa chombo bora, kwa sababu alijitambua yeye ni nani. Mungu anapenda kutumia watu ambao wanajiona ni dhaifu, wanaomtegemea Mungu, sio watu wanaojidai. Kawaida wanaojidai wanaanza hivi kama nguvu ya soda, puf, ile gesi ikitoka basi soda imeisha nguvu yake. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi wote, mimi, wewe na yeye na sisi wote, hakuna anayestahili kusikilizwa, kupendwa, kuokolewa na Mungu, bali ni huruma yake Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.